Hello my lovely people. Hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for always tuning into my YouTube channel. Thank you for the returning subscribers. If you know you are new here, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified na tutaweza kusonga pamoja. Na sasa watu wangu, I think we need to stand strong kwa maombi. Tunahitaji kuongeza nguvu sana kwa maombi, sababu maombi yetu naamini pia huwa inasaidia mahali. Wakati wowote ukiomba unakumbuka these people, sababu tunaona ile mambo yenye inaendelea na tumeanza tena kujiuliza hapo mbele kutaenda aje, although tunaamini Mungu yu pamoja na Charles. Guys, nikiangalia ni kama Bravo ile mission sasa alikuwa nayo ameiweka kando, sababu mission yenye alikuwa nayo, alikuwa na mission ya kushika Charles na kufanya Charles akuwe wazimu, lakini sasa inaonekana ile mission yenye ako nayo sasa ni atumie Charles, Charles aweze kumuonyesha kila mahali ambapo Ibrahim anaishi, ambapo Senior Dave anaishi na kwenye Freddy yuko, sababu ile roho ya ako nayo, ako na roho kama hata shetani mwenyewe sidhani huwa anaweza kuwa mfuazi wake, sababu nafikiria Bravo anaweza kataliwa mpaka na shetani, but mimi najua bado Mungu yuko hai. Guys, wakati nimewatch hiyo video nimeenda mpaka kwa ile maandiko ambayo pastor alikuwa anasoma, akasema that wakati wowote uko hatarini na wewe ni mtu anayemwamini Mungu, Mungu huwa anatuma malaika wake pale, wanakuja wanakuchukua na mikono yao wanakuweka juu, venye maadui hawawezi wakakuangamiza. Tena maandiko inarudi inatuambia guys, kama unamtumainia Bwana hata wahi kubali umbaya wowote ama uofu wowote ukukute, sababu atakuwa pamoja na wewe wakati wowote. So tunaomba Mungu aweze kukua pamoja na hawa watu before wafike kwa Ibrahim, wakute Mungu ameshafika. Before wafikirie kwenda kumwangamiza, wakute malaika wa Mungu pale. Wakute malaika wa Mungu pale wakuzuilia waende wakafanye hiyo uofu, sababu hawa watu wako na ubaya mwingi sana. Sometimes inakaa inatuconfuse, tunakaa tunaona ni kama Chambe is of help, lakini sometimes tunaangalia tunaona Chambe hayuko kwa usaidizi wowote, mwenyewe ajielewe. Wakati nimeona akitumia hiyo pete, guys, nilikuwa naona kama hiyo pete ina point mafans. Hiyo pete inafanya kazi mpaka kwa mafans. So wherever you are, wakati wowote, hebu kuwa mtu wa kuomba, sababu hizo pete ndizo unaona zikicontrol hunger. Hizo pete ndizo unaona zikitumika kucontrol mafans. Wakati wowote unaona, tunaona hawa watu chenye wanafanyiwa, lakini tuko pale tu kwa blame. Unaona ile ubaya inafanyika, unaona ile mambo inaendelea, but ukienda kwa comment section unaona watu wakisema that Senior Dave, hii haingefanyika isipokuwa ni wewe senior, hii haingefanyika isipokuwa ni wewe Freddy. This is not the time to blame anybody. Shetani yako kazi, ni lazima hata watu wa Mungu muingie kazi, muombe, sababu hapa msipoomba si kuzuri. Shetani na wafuasi wake wako kazi. Angalia kiongozi ambaye ni Bravo. Kiongozi wa hawa mashetani ambaye anawacontrol venye tutafanya, venye watafanya, sorry. Wamesimama imara na chenye wanafanya. So hata sisi ni tuache blame. Fans, acheni blame kwa comment section. Pray for this team. Kemea hawa mapepo, sababu I believe that the prayer is controlling them. Nimesikia Bravo akisema that anaomba Senior Dave asiwahi pata pesa ya kusimamia bibi yake hiyo mguu aweze kupona. Tunakukemea in the mighty name of Jesus.
Utashangaa ukiona akitembea, utashangaa ukiona Senior Dave na gari. Umeshtuka kusikia Freddy alirudi kazi na akapandizwa cheo. Hiyo ndio ile kitu yenye inakushtua. Ukikimbizana na kufanya mabaya, unakuta badala ya iharibike ni vyenye inaendelea kukua mzuri. Uole wako bravo. Saizi unakimbizana na Charles. Ni vyenye unamtafutia njia hata yeye ya kupandishwa cheo. Huyo Ibrahim unakimbizana na yeye, akitoka hapo atakuwa amepandishwa cheo. So whatever you are doing, ile ushetani yote unafanya haitakusaidia, haitakusaidia hata kidogo, na tunakukemea katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe na usifaulu kwa lolote lile ambalo unaenda kufanya. Acha Mungu atangulie, afike kwa Ibrahim before mfike. Guys, hii ni mambo ambayo inahuzunisha sana, ni mambo inatutia wasiwasi sahizi, sababu vyenye mission imeanza tena, imeanza kivingine vyenye hata sisi wenyewe tunauliza pale mbele kutaenda aje. Je, Charles atatumika kuonyeshana mpaka kwa Senior Dave? Atatumika kuonyeshana mpaka kwa Freddy? Shetani yako kazi, watu wangu. Let us pray. Acheni tuombe. Acheni tuambie Mungu ashuke apigane hii vita, sababu si kurahisi, si kurahisi venye tunafikiria, but Mungu wetu atatenda, sababu Mungu wetu hajawahi shindwa na hatawahi shindwa. Nimewish at least kama wanaweza tu kuwa wanaenda hivyo kwa Ibrahim, wakutane na watumishi wa Mungu pale wakiomba mpaka washindwe tulikuwa tunaenda wapi. Sababu mimi guys, I believe hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Mungu anaweza fanya chochote kile. Mungu anaweza tumia mbinu yoyote ile wakati anataka kukuokoa. Acha Mungu akatumie mbinu zake haweze kuokoa hawa watu, aweze kuwapigania, afiche Charles, afiche Ibrahim, afiche Senior Dave kwa mabawa yake, sababu ametuambia tukimwamini, tukimtumainia atakuwa anatuchukua wakati tuko kwa shida, anatuficha kwa mabawa yake. Hivyo ndivyo tu tunaweza omba. Anyway, watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.